Sheria inasema 70% inatakiwa ibaki na sisi hapa kwa kazi, kwa contracts, tuweze kubenefit. Investors wako wakija hapa kufanya kazi, usalama upo. Sisi ni watu wa Mulembe, we are good people, tutakaa nao vizuri na tutahakikisha tumewalinda. Kitu tunaomba ni kwamba tumengoja huu mradi kwa muda sana na hamu iko juu. Hawa investors wakianza saa hii waweke timelines. Wakati unapoweka gold refinery itahakikisha ya kwamba wale wa katikati, wale wanatoa mali yetu hapa, wanatoa dhahabu kwa njia ya black market, sasa siku zao zitakuwa zimefika mwisho.
CS Mvurya, ukirudi Nairobi, shukuru rais wetu. Kwa maana ile maneno yatufanyia hapa Kakamega County na Western kwa ujumla ni mambo ya ajabu na mambo makubwa makubwa. Na kila ningependa kuwaomba nyinyi watu wa Kakamega County, msilie tu, oh, Bungoma imechukua vitu, imefanya nini. Kila wakati sisi tuko mbele. Hiyo Bungoma inajaribu kukimbia kutufuata. Hata hii airport mnalia tu, oh, airport ya Bungoma imepata, imeturuka. Hapana. Sasa hao ndio wamepata airport kama ile iko wapi? Ile iko hapa Kakamega County.
Kumaanisha siasa iliisha, tujenge taifa kama Wakenya. Na champion wetu wa kuunganisha taifa la Kenya ni Mheshimiwa William Ruto. Iwapo anakubali kukaribisha opponent wake, siasa ikiisha, tuchape kazi, twende mbele.
Unity of purpose katika Western Region itimishwe sisi ili tuheshimike kama watu wengine, kama jamii zingine zote. Heshima yetu ndiye imeleta hii mradi, umoja wetu ndiye imeleta hii mradi, na umoja wetu ndio nguvu yetu, umoja wetu ndio sauti yetu. Kwa hivyo wananchi, mjue hivyo na muendeshe hiyo umoja iendelee katika region hii ya Western.
Tukiona maneno kama hii ni furaha kwetu kama sisi wakaazi wa Kakamega County. Na mimi nikiwa hapa nimesikia investor kweli amesema atampatia kazi.
Wale wote ambao wanachimba migodi wakiwa wachimba migodi wadogo wadogo, kazi yetu kubwa ni kuwasajili kwa vyama vya ushirika, ndio wao tuweze kupata nafasi ya kuwasomesha na kuwapatia vifaa ili waweze kuendesha kazi hiyo wakiwa na usalama na msaada wa serikali. Kwa hivyo ndio maana leo ni muhimu kutangaza hapa kwamba wale artisanal miners pia tutapatia leseni ili wafanye shughuli zao bila kuhangaishwa. Lakini pamoja na hayo, tumefanya ramani yote ya Jamhuri ya Kenya na sasa tuko na report, na hiyo report imetuonyesha tuko na uwezekano wa madini 970 katika kaunti zote 47. Kwa hivyo hivi sasa zoezi tunaendelea nayo ni kutembelea sehemu sehemu kuweza kutambua uwezo wa kiuchumi wa madini yale ambayo tumeyapata kwa ile taarifa yetu ya kwanza. Na vile rais ametuagiza ni kwamba haitakuwa tena madini yanauzwa kiholela, lazima tufanye value addition. Na ni kwa sababu hiyo na kwa juhudi pia ya viongozi wenu, leo tuko hapa kuzindua mradi wa uwekezaji ambao utagharimu 5.8 billion katika sehemu hii, na huo mradi utachukua mwaka moja. Si huyu rais tunamuunga mkono? Kwa sababu faida kubwa na nyinyi mumuunge mkono. Na ile mambo mazuri nimeona hapa, viongozi wenu hawa wako vyama tofauti. Hapa kuna ODM, kuna ANC, kuna Jubilee na pengine vyama ingine nyingi, lakini simeona wamekaa pamoja na wote wako msimamo Hata mimi najua wale waliingia ODM ilikuwa nyinyi mmewapa pressure tu. Ni nyinyi tu. Si nyinyi ndio mlipatia pressure. Ati unajua sisi ni watu wa chungwa. Sasa lazima Shinali, ukikaa kando ya chungwa unazama. Lakini sio maneno imekwisha. Au bado nyinyi mko na story tena ya chama? Si sasa tunafanya kazi na viongozi wametuonyesha mfano mzuri, wameshikana na rais, wameshikana na serikali, wanafanya kazi. Sasa nyinyi msiwekwe fitina. Huu ni wakati wa kazi. Sawa sawa. Alafu ile muda mwingine ikifika, si mtawapima.
Benefit ile tutapata kutoka kwa hii mradi ni mingi, lakini kwanza kama serikali Kenya haina refinery hata mmoja, ila tuko nayo tu ni watu ambao wanafanya ile leaching, ile elution kidogo kidogo. Ni kumaanisha ile gold yote ambayo inatoka kwa hii nchi, kutoka huko Turkana, kutoka huko Migori, kutoka huko Moyale, yote inapotelea mahali. Na saa hizi tukiweza kupata hii refinery, we put our country in the gold producing countries of this world, because we will be able to kuweza kuweka pamoja ile gold yote ambayo inatoka hii Kenya, ambayo yote itakuwa inaletwa hapa, maana serikali iko na shares kwa hii mradi, so tutaweza kujua ile gold yote ambayo inatoka kwa hii nchi. So this is a game changer in our country.